Karibu sana Ayo TV, na leo Ayo TV na kukutanisha na mwakilishi wa Tanzania katika mashindano ya kimataifa ya Miss Landscape, mwanadada ambaye ameshinda nafasi ya pili katika mashindano haya makubwa ambayo yanafanyika duniani. Kama utakumbuka, ilifanyika Juni 5, 2019 na yeye kutoka Tanzania akaibuka kidedea. Sasa tufahamu baadhi ya mambo kuhusiana na yeye, lakini pia na mashindano haya ambayo pia alimpa nafasi kama yeye kuitambulika au kuitambulisha sehemu ya Tanzania. Mambo?
Safi.
Uko vizuri?
Poa kabisa.
Hongera sana kwa taji.
Asante.
Mtanzania akisikia Miss Landscape huenda hajaisikia sana kwenye masikio. Ni mashindano ya nini na yanashindanishwaje?
Okay. Mashindano ya Miss Landscape ni mashindano wa sasa ya mazingira na ya, yani kama hiyo landscape ni kama ardhi. Kwa hiyo ni mazingira, ni mambo ya mazingira na ardhi, kwamba wao walikuwa wanataka ambassador, mtu ambaye ataweza sana kusaidia kwenye kuspread awareness au kusaidia katika mambo ya mazingira, kuweza kuambatanisha mazingira na urembo.
Safi. Kwa Bongo ushiriki wake inakuwaje hapa nyumbani?
Okay. Hapa nyumbani kwa sababu ni mimi hapa nilivyoshiriki mimi ni mtu wa kwanza kwenda huko na ilikuwa very short notice. Kwa hiyo kwa hapa nyumbani hakukuwa na shindano. Kulikuwa tu kuna invitation notice ambayo invitation imeuliza kama swali kwamba wewe utaweza kufanya nini kusaidia mazingira nchini kwako. Na mimi nikaandika ki essay changu cha plastic pollution ambacho ndo ikaweza kumuimpress na mpaka nikafika hapa.
Kila mwaka yanafanyika. Mwaka jana unakumbuka wakwetu wa Tanzania alikuwa namba ngapi?
Mwaka jana ilifanyika lakini Watanzania hawakuwepo. Kulikuwa hakuna mwakilishi kutoka Tanzania. Na hisi ilikuwa bado haijajulikana Tanzania kwamba hili ni kitu gani na kinaweza kikafanyikaje. Lakini nahisi sasa hivi kwa sababu pia wameweza kuona na kimejulikana, tunaweza tukafanya kukawa kuna mashindano na nini.
Safi. Sasa umeshinda. Moja au sehemu ya zawadi, maana ndio kitu Tanzania tuna judge. Amepewa nini sasa? Au anafaidika nini? Au anaifaidisha nchi kwa namna gani? Tunamueleweshaje?
Okay. Kwa kufaidisha nchi, labda nianze kusema kwamba nchi yetu imejulikana sana. Nchi yetu nimeweza ku spread, maana throughout yale mashindano walikuwa wanajua Tanzania, Tanzania, na pia pamoja nimemaliza mashindano ile wiki moja ambayo nimebaki. Kwanza one of the things ni kwamba alisema katika wale washindi wale wa the top watabaki for a week, ambapo niliweza kubaki for a week, tukawa tunazunguka tunaenda sehemu mbalimbali, ambapo mimi kuwa kwamba ni mshindi kutoka Tanzania nimeweza kutangaza nchi yangu sana kwamba out of all those girls Tanzania ameweza ku come out one of the winners. Na swali lingine lilikuwa linasemaje?
Zawadi.
Oh, zawadi. Kwenye haya mashindano zawadi ni ambaye anapewa zawadi cash ni yule mshindi wa kwanza. Sisi wengine tunapata, kama mimi nimepata trophies, nimepata 2 trophies maana nimeweza kushinda Miss Body Beautiful na nikashinda first runner up. Kwa hiyo tumepata trophies na pia zawadi ni kusafiri. Kwa hiyo mimi hapa nina opportunity ya kuwa naenda kusafiri katika haya mashindano yanavyozidi kufanyika, mimi nitakuwa na opportunity ya kwenda kule
Mshindi wa kwanza amepewa cash ya shilingi ngapi?
ya 10,000 United Dollars. Yes, United States dollar.
Kwa ungeshinda hiyo hapo ungebadilisha jina.
Ningejiita nani sasa?
Ungeitwa bosi. Sawa, Madam Bosi. Turudi kibongo bongo, unaona kuna kufaidika kwetu kwenye masuala hayo, especially tukiangalia tuna vivutio kitalii kwenye hayo masuala mazingira, tuna miundombinu mizuri ambayo hata watu wakija huko wanavutiwa kuitazama, si ndio? Unaona vipi, kuna namna yoyote ya kutangaza na kuhakikisha kwamba umeshashinda sasa taji, Tanzania ifahamike au ijivunie kupata umaarufu hasa kwenye hivyo vitu?
Yeah, so far naona kuna faida kubwa. Yaani kwamba tu kwamba ni mshindi wa Tanzania ambaye ameweza ku hold hii title, ambapo niko karibu sana, sehemu ya karibu au mtu mwenye uwezo mkubwa wa kuweza kutangaza nchi yangu na vitu vyote tulivyokuwa navyo. Maana katika mashindano nimepata opportunity ndogo sana ya kuweza kutangaza nchi yangu, maana ni mashindano na pia kuna nchi nyingine nyingi. Haiwezi tu ikawa kuhusu Tanzania. Lakini sasa hivi nikiwa na support zaidi ya ku support ya kusaidia hii platform yangu, ndo nitaweza kutangaza zaidi nchi yangu.
Una mpango wa kutembelea mbuga, mlima Kilimanjaro na vivutio vingine kuvionyesha sasa, kuonyesha wale warembo wengine ambao ulishiriki nao au hata wale warembo mlioshiriki nao kuwakaribisha nyumbani wakaja kutembea?
Yani kwa mfano yule organizer wa yule wa Champress, huyo CEO wa Champress, katika wale watu ambao wanashinda huwa anatembea nchi zao mmoja mmoja. Kwa kama ataenda United States, ataenda Tanzania na ataenda labda Colombia na huko Poland. Kwa hiyo naona hapo pia it's a very good opportunity kwa nchi yetu kuonekana, maana anasema kama wewe uliweza kuuza Landscape yako ukasema mimi nchi yangu ina hichi na hichi na vitu hivi vizuri, basi tuje tuvione. Kwa hiyo naona hicho pia ni kitu kizuri.
Bana, ni mrembo ambaye ameenda kushiriki kwenye mashindano makubwa na akaiongelea Tanzania hasa kwenye upande wa mazingira na nini. Ni time nzuri na imani kwamba ya kuwaleta wale ambao wamekutana nao kule kwa ajili ya kuja kutembea kuona namna gani pia wanaweza na wao wakajivunia kuiona Tanzania ambayo huyu mwanadada alienda kuitangaza. Hii ni Ayo TV, yeye ameibuka kidedea, wa kwanza alikuwa ni Mmarekani, wa pili ni Mtanzania na watatu ni Mkolombia. Unaweza kuona ni jinsi gani bana, unaweza kudondosha comment yako kwa lolote kuhusiana na mrembo huyu uko Instagram.
Ndio.
Jina gani?
Anita_2 alafu Anita.
Sehemu pekee Yenye TH.
Anita yenye TH.
Sehemu pekee ambayo unaweza kumpa maoni yako na chochote ambacho unajisikia. This is Ayo TV, naitwa Vido Vidox, Edwin TZA yuko nyuma kamera.